Waje?
Fresh bana bosi, mambo anasemaje?
Omba niambie.
Bana bosi, mimi hapo naongea na Nax Kila Online TV. Na mawili matatu ya kukoji kama CIO wa CMB Empire.
Niambie ndugu yangu.
Safi bwana ndugu yangu. Bana hapa jambo kubwa ni kuhusu msanii wa Mazao HD kuja CMB Empire. Hili limekaaje hili kwako?
Yaani nikaaje kivipi ndugu yangu? Yaani sielewa.
Yaani kwamba official kama ilivyo kwenye page yake mpya ya bwana Sunlight kwamba Sunlight alafu signing and CMB Empire, ama ni maneno tu ya watu na vitu vingine?
We hiyo page umeona imezungumza nini?
Akijazungumza kitu ila ni kilichotushtua ni ile signing CMB.
Ya, sasa ndugu yangu ushaona signing under CMB, kuna maana ni mtu ambaye tayari kashasajiliwa CMB.
Okay, kwa hiyo ni tayari ni msanii wa CMB kwa sasa.
Huyo ni msanii wa CMB.
Okay. Sasa huyu si ni msanii lakini alikuwa ana management nyingine. Je, mmekaa naye chini management yake hiyo ya zamani ama la ni msanii tu binafsi?
Kwa management ni kitu ambacho unazungumzia management ni management ambayo mtu kwanza anakuwa na mkataba.
Ndio.
Ina maana sisi kabla kwa yeye msanii kuja CMB au kukua chini ya CMB, na maana tayari tuliongea naye na kuna mambo ambayo tulimuuliza yeye kama yeye.
Ndio.
Sawa, baada ya yeye kumuuliza habari za alivyokuwa anafanya kazi mwanzo, ina maana kwamba yeye amesema alikuwa anafanya kazi tu, yani imradi kwamba sababu jamaa alikuwa na support mwa mwingine, lakini sio kwamba alikuwa chini ya mkataba au sio au chini ya mtu fulani.
Ndio. Kwa hiyo
Kwa hiyo baada ya kuongea naye ndio hivyo, tukakaa naye chini tukakubaliana, kuna makubaliano ambayo sisi tunaingia wewe naye sisi na yeye, na maana sasa hivi umekuta hiyo kitu.
okay, kwa hiyo maanake tayari nyinyi mmekaa chini na msanii mkafuatilia process kama labda na mkataba alikotoka akasema mkataba hana.
Yeye alisema mkataba hana namna, hana issue yoyote na kule kwenda alikotoka.
Okay, kwa hiyo nyinyi kama sasa hivi maanake tayari na nyinyi mshampatia mkataba huko mezani ama la, na nyinyi mnafanya naye kwa kazi kwa support ndogo ndogo.
Mkataba ni kitu cha kwanza, huwezi kufanya kazi na mtu bila mkataba ndugu yangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tulikaa tuliongea naye, tuko na kitu tunaweza kufanya, akasema ndio tunaweza tukafanya. Ndio maana tukakuta kukuta hiyo page. Sababu hata page yenyewe ni page ambayo sisi ndio tumempa, sio kwamba ni page yake alikuwa nayo wao, hapana.
Ndio.
Ni page ya hiyo ya Instagram, ni page ambayo tumempa sisi CMB kama uongozi wa CMB, sio kwamba page ambayo anatumia yeye tangu mwanzo. Hapana, hiyo ni page mpya ambayo tumempa sisi wenyewe.
Okay, hii ni page ambayo nyinyi mmeikuta mkampa aitumie kwa sababu sasa hivi ni msanii official wa CMB.
Yeah, yani hiyo page tumemtengenezea sisi wenyewe na tumempa sisi wenyewe, sio kwamba page alitoka nayo huko au sio kwamba page ambayo alikuwa nayo, hapana. Hiyo ni page mpya kabisa.
Okay, nyinyi kama mkurugenzi wa CMB Empire, kuna utofauti wowote na nyinyi na management mpya ya Sunlight kabla ya hii issue kutokea wakati?
Yaani ukiona maana
Yaani nikiwa na maana kwamba labda vile ameongei hakuna story yoyote kati ya meneja yake ya zamani, management yake na nyinyi.
yaani swala kuongea au kuto kuongea nadhani ni swala ambalo lipo tangu mwanzo kwamba sio watu ambao tulikuwa tuna meet tunapiga story kila siku. Kama ilikuwa ni watu ambao labda mtu akiwa na shida na mwenzake anamtafuta wakati huo mtu ana shida, lakini sio kwamba tulikuwa tunakaa eti tunapiga story, hamna.
Hiyo haikuwaga before, sio?
Hiyo haikuwaga before hata hii issue. Yaani tulikuwa watu ambao labda huyu ana shida na kitu fulani, naenda na bwana ndio ana shida kitu fulani basi. Yaani haikuwa tuna labda tuna mazoea ya kupiga story kama tunapopiga story na watu wengine, hiyo mazoea hayakuwepo tangu hapo.
Okay, sawa. Tayari yuko CMB sasa Sunlight, tutegemee kazi mpya na kuja na wakazi na mabadiliko mengine.
Kazi ndugu yangu, tuombe Mungu tu na tupeane muda tu, kazi zipo.
Kazi zipo na zinakuja.
Kazi zipo zinakuja, tuombeane Mungu tu na tusubiri muda.
Na tumtegemee Sunlight mwingine tofauti na alikokuwa zamani.
Na wewe unapozungumzia usimzungumzie Sunlight, mzungumzie Sun Voice.
Sasa hivi na jina manake sio Sunlight tena, ni Sun Voice.
Yule Sun Voice TV.
Anaitwa Sun Voice, Sun Voice TV, TZ.
Sun TV. Oh, TV yeah.
Ai bwana mkurugenzi umejipanga na kazi kweli kweli alo. Yaani sipati picha itakuwaje.
Ya. Kwa hivyo ndugu yangu, kwa hiyo subiria mawe juu ya mawe, vitu vinakuja, wajua kabisa msanii sio tena si under si nani, hamna. Yaani hiyo ni msanii wa CMB.
Wewe sasa ni msanii wa CMB Empire official.
Official.
Kwa hiyo kwa sasa CMB wako mtakuwa na wasanii wangapi jumla na huyu Sunny Voice?
Unajua CMB mwanzo ilikuwa hivi, labda nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
CMB mwanzo tulikuwa tuna wasanii ambao tulikuwa tunafanya kama support, yani kwamba tunapush tu kazi za wasanii. Ndio maana ulimkuta kwenye CMB unakutana na Pasha, unakutana na Mikado, unakutana na Glory, yani hizo zote zilikuwa wakati zile za kusukuma muziki wa wasanii wa Ruaha, kwamba tuone muziki unaenda wapi.
Yes. Ndio.
Baadaye wakaja marafiki, lakini kati ya hao wasanii wote ambao tunafanya nao kazi, tulikuwa tunafanya nao kazi kushikaje, kwamba tulikuwa tunaangalia msanii ambaye alikuwa ana uhitaji na mwamko wa kufanya kazi yake, basi na sisi tunaingia hapa tunafanya naye kazi, lakini haikuwa official.
Ndio. Oho.
Sawa, kwa wao wasanii wakina Pasha, wakina Mikado, wakina Glory, tukaa nao chini tukaongea nao jinsi ambavyo tutaweza kupush kazi zao, lakini hatukuwa na mkataba nao yoyote. Kwa hiyo Sunlight ni msanii wa kwanza ambaye kwa sasa hivi tumeamua kufanya naye kwa mkataba, tuone kazi zake zinaendaje.
Aha.
Ndipo tukae tena na wasanii ambao tulikuwa tunapush nao kazi mwanzo, nao tujue kama watakubali kukaa chini na kufanya kusaini mkataba sawa, kama watahitaji kufanya kazi vile vile kama walivyozoea okay. Lakini kumzungumzia Sunlight ni msanii official ambao tayari ameingia na mkataba kabisa.
Kwa hiyo Sunlight ni msanii wa kwanza CMB kuwa na mkataba na ndo msanii official wa CMB kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Bana, nashukuru bwana kwa kupoteza muda wako bwana mkurugenzi wa CMB.
Na haina noma ndugu yangu.
Bana, shukrani sana mzee.
Hapo hapo.